Mfumo ambaye hata mtu mdogo anaweza kuumudu. Kwa
Ili kufahamu namna mfumo huo unavyofanya kazi, nimezungumza na mbunifu huyo ambaye anauelezea kwa undani mfumo huo na namna unavyofanya kazi shambani.
utaweka maji kwenye dumu lako lile moja, ambapo itakuwa sasa yenyewe itakuwa inadondosha kidogo kidogo na maji yanakwenda moja kwa moja kwenye mzizi. Pia inasaidia mche usipate bugza ya magugu mengine maeneo mengine, kwa sababu yenyewe hayataota kirahisi kwa ajili ya kuna ukame katika hizi eneo lingine. Na maana hapa katikati kwenyewe ndo kunakuwa na maji na yanakwenda yanamwagia mche ule ambao unahitajika. Kwa hiyo ni mfumo rahisi na ni nafuu. Ili dumu moja linaweza kuhudumia tuta lenye urefu wa mita 10 kwa laini mbili. Kwa kutumia hilo dumu, ina maana tuta lenye urefu huo lote linakuwa linapata maji katika ile miche yake, maji ambayo yanastahili. Si ndio?
Pamoja na kuufahamu mfumo unavyotumika, pia mbunifu anaelezea namna mfumo huo unavyofungwa shambani.
Lakini hizi nani zingine ziko zina sentimita 30 na zipo ambazo zina mita 1. Kwa hiyo kulingana na sisi huwa tuna kifaa hiki cha kutobolea, lakini kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu hana uwezo wa kukipata hiki, tunamwambia tu pale nyumbani, hata kama akitafuta nondo yenye ukubwa wa mililita 16, si ndio?
Okay. Okay.
Basi anaiweka jikoni, anakuja anatoboa tundu yake hapa.
Okay.
Ehe, akishatoboa tundu yake hapa, tunamwambia anavisha, tunampa hii raba.
Aha.
Umeona? Tukimpa hii raba anaingiza hapa.
Aha.
Umeona?
Sawa sawa.
Akishaingiza hapa, tunampa kitu inaitwa blind pipe. Blind pipe atachomeka hii ambayo inaitwa ni first connect. Unaona? Basi hii ataichomeka humu.
Hiyo blind pipe.
Ehe, unaona? Kwa hiyo akishachomeka humu sasa ndio atakuja aje achomeke hapa kwenye raba. Umeona? Ataingiza hii kwa nguvu, itaingia hapa. Akishaingiza hapa, huu upande wa pili nako ataweka connector nyingine ambayo ni hii hapa. Unaona? Ataichomeka huku huku, akishachomeka huku kuna baki huku ambako ndo kunakuja kukaa drip line.
Okay, hii mipira hii.
Umeona? Ehe, hii mipira sasa ambayo inakuja kumwagilia. Ina maana hiki nani hiki hapa ndio hiki.
Kwa hiyo hii hapa ndio blind pipe hii.
Hiyo ni blind pipe, yani isiyokuwa na macho.
Aha. Aha.
Ehe. Kwa hiyo hapa sasa ataunganisha na hii drip line. Unaona? Kwa hiyo akishaweka hivi inakwenda mita 10 kule mwisho sasa ndio ana
Tofauti ya mfumo huu wa umwagiliaji kwa njia ya matone na ule uliozoeleka ni nini?
mfumo ule mwingine ni lazima utumie vitu vingi, gate valve, lazima utumie tenki kubwa, lazima utumie PVC, lazima utumie na vitu vingine. Lakini kwa kutumia mfumo huu wenyewe unatumia dumu tu la shilingi 1500, pia unatumia hii mipira ambayo ni mita 10, gharama yake inakuwa labda kama ni shilingi 16,500, inakuwa kila kitu kimeshakamilika.
Kutokana na maelezo ya mbunifu ni kwamba mfumo alioubuni ni wa gharama ndogo, ambapo kila mkulima anao uwezo wa kuununua na pia unatumia maji kidogo ukilinganisha na mifumo mingine ya umwagiliaji kwa njia ya matone iliyopo. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.